Nataka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kwanza mpaka wa tatu.
Neno la Mungu linasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Mstari wa 5.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Amen. Nataka kuzungumza juu ya maombi yanayotengeneza hatima. Nashukuru mwezi wa kwanza tumeshughulika na mambo mengi, lakini mwezi huu nataka tupike, tufinyange, tuwezeshe mtu kufikia jambo lake. Najua kila mmoja wakati huu ameshaanza kutekeleza mambo kadhaa ambayo katika hayo anamwamini Bwana. Na habari hii tumeifupisha katika kusoma. Ukiendelea mbele tunaona Petro alikamatwa na kuwekwa gerezani, na alipokuwa gerezani lengo lake lilikuwa na yeye auawe, lakini kanisa lilikuwa mwanzoni linaomba kwa mchezo mchezo. Walipogundua adui hatanii, ndipo walipozinduka na kuamua kuchukua hatua ya kuomba. Maandiko yanasema wakati ule Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya watu wa Mungu. Mikono ya adui inaponyoshwa kutenda mabaya watu wa Mungu, mikono hiyo, mabaya ya kwanza yaliyoonekana ni Yakobo akauawa kwa upanga, ndugu wa Yohana. Mstari wa 3 unasema Wayahudi wakafurahia jambo hilo, ndipo Herode akaendelea kamkamata na Petro, kwani watu hawajali hali ambayo wewe unapitia. Si kila mtu anajali mapito yako. Wengine hushangilia katika mapito unayopitia, maumivu unayopitia, changamoto unazopitia, aibu unazopitia. Hawajali nini kinakupata. Jamii ile ilishangilia Yakobo kuuawa. Jamii ile ilifurahi Yakobo kuuawa, na wakasema endelea tena kutuondolea aina ya watu kama hawa. Ndugu yangu, tuna adui ambaye anataka kukukwamisha kwenye mambo yako, kukuzuia kwenye maendeleo yako, kukuzuia kwenye malengo yako. Anataka akukwamishe, anataka akuzuie. Lakini nataka nikwambie, tuna mwongozo imara, tuna Mungu ambaye anaitika anapoitwa. Ni wakati tunaacha kumuita, ndipo yeye Mungu hushangaa, hawa watu mbona hawaniiti? Hali walizo nazo mbona hawaniiti? Mambo yao mbona yanaharibiwa na adui, wameridhika. Nami nipo kwa ajili yao.
Nataka kuonyesha uweza wangu kwa ajili ya watu wangu. Nataka nijifunue kwao kwenye namna ambayo wataishi kwa amani na uhakika. Watu wangu hawataishi katika hofu. Watu wangu hawataishi katika mashaka. Watu wangu hawataishi katika aibu. Mimi ni Mungu wao. Ninataka waniamini nishuke. Ndipo watu wa Mungu wakagundua ni wakati wa kumuita. Walipomuita kwa maombi, walipomuita kwa maombi, Bwana alishuka kushughulika na shida ile. Petro alitoka gerezani. Tuko na Petro mbalimbali wameshikiliwa, lakini maombi ambayo tutaendelea kuomba, Mungu atatoa kwenye magereza, Mungu atatoa kwenye shida, Mungu atatoa kwenye magonjwa, Mungu atatoa kwenye umasikini, Mungu atakuinua. Mlango wenyewe wa maisha utafunguka, milango ya maisha itafunguka. Lile geti lilifunguka, milango ya maisha itafunguka. Na kutabiria milango ya mwaka huu imefunguka, milango ya mwaka huu ifunguke, minyororo iliyofungwa na adui ikatike, nguo ulizovuliwa na adui uvishwe. Petro akaambiwa na malaika, vaa nguo, inuka utembee. Tunaenda kwenye maisha, hekima yako iko mbele. Hapa sio mahala pako. Nani aliyekuweka hapa? Hatuna mjadala naye, hatuna mjadala na Herode. Inuka na kuinua hapo ulipowekwa na nguvu za adui. Tunaondoka kimaendeleo, tunasonga mbele. Hakuna kushindwa, hakuna pepo wala mchawi wala shetani. Ninasimama kukuinua pale ulipo. Familia yako ikapate utukufu wa Bwana asubuhi ya leo. Maisha yako yakafunikwa na utukufu wa Bwana. Bwana akupe heshima yake, Bwana akupe nguvu zake, Bwana afungue milango yake, Bwana afungue kamba na minyororo yake ambayo umefungwa. Minyororo ikatike, kamba zikatike, ziondolewe, fedheha ziondolewe, aibu iondolewe. Mbele yako leo ninatengeneza njia nzuri, ninaibariki siku yako ya leo, ninaiinua siku yako ya leo, ninaitamkia mema siku yako ya leo. Utukufu wa Bwana ukutendekee leo, Bwana akuinue leo katika jina la Yesu. Uliyeko hapa unaweza kwa dakika moja ukaitikia ukasema, Baba nakutukuza, maana tunaona haiwezekani kuendelea kunyanyaswa na adui. Ninasema haitaendelea. Nasema adui ni wakati wa kufedheheka. Nasema kilio kinageukia adui. Nasema adui anaanza kuomboleza. Ni wakati Mungu ainue watu wake. Ni wakati Mungu aonyeshe nguvu zake. Ni wakati Mungu aonyeshe uwezo wake. Uwezo huu umeachiliwa. Huu si mwaka wa kawaida. Iko neema maalumu, kibali maalumu, nguvu maalumu, pawa maalumu, kuvunja nguvu za vizuizi, kuvunja vikwazo, kuvunja ushindani. Bwana atende. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea Petro wako. Tunamtoa Petro wako, tunazitoa pesa kwenye vifungo, nazitoa mali kwenye vifungo, naitoa afya kwenye vifungo, natoa heshima yako kwenye vifungo, nakitoa cheo kwenye vifungo, ninatoa mifugo kwenye vifungo, natoa familia yako, watoto wako, kila eneo ambalo adui ameshikilia tunafukuza, tunahakikisha mali yako inastawi, familia yako inastawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ubarikiwe, barikiwa siku ya leo, na ibariki siku ya leo, na kubariki kwenye njia zako, na kubariki utokapo, na kubariki uingiapo, Ukainuliwe na Bwana, ukastawishwe na Bwana, ukaneemeshwe na Bwana, ukatunzwe na Bwana, ukaonekaniwe na Bwana katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umeotenda katika maisha yetu. Tunaibariki Tanzania, inaibariki Afrika, inaibariki dunia. Neema yako leo Baba ikamfunike kila mmoja. Utukuzwe kwa Tanzania, utukuzwe kwa nchi yetu. Lisifiwe jina lako, lisifiwe jina lako. Ni katika jina la Yesu ninaamini na kuomba, tuseme amina, amina. Sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Chukua sadaka yako tunakwenda kuhitimisha. Baba mwema, tashukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo tunakutolea. Kila mmoja anayetoa, naomba ukamuonekanie, kwani ni imani kwako, na mbaraka ukafunuliwe kushuka kwenye mapato katika kazi za mikono yake kwa uweza na nguvu zako. Ni katika jina la Yesu nimeamini na kuomba, tuseme wote amina. Karibuni tutoe.